Dakika chache zilizopita nilikuwa nimepata habari.
A few minutes ago, I got an information.
Haleluya.
Hallelujah.
Mji mmoja nafikiri ni Sumbawanga kama sikosei.
One area, I think it's
Mwalimu mmoja amechomwa moto.
one teacher is burned fire.
Kwa nini?
Why?
Alikuwa anafanya biashara, amepeleka biashara fulani na kijana mmoja, kwa kijana mmoja.
She took a certain business to one young man.
Yeye ametoka Songwe kaenda kwa yule kijana.
She came from going to the,
Walivyoshindwa kuelewana kibiashara, yule kijana akaamua kupiga kelele kwamba amenigusa bega, amechukua sehemu zangu za siri.
and they could not understand And that young man decided to scream that have touched my and took my private part.
Unajua mtu akisema amechukua nywele watu wanaziona, lakini sehemu za siri hawaangalii.
But when they would say they've taken hair,
Amechukua sehemu zangu, watu wamekusanyika na kuanza kumpiga huyo mwalimu na kumchoma moto.
but he screamed, beat him and burn him.
Tunaenda wapi?
Where are we going?
Ni lazima kama taifa tujue kuna vitendo vinaanzishwa na wachawi na waganga kienyeji.
We must do as a nation. We must know their acts which are started with,
Kusudi lake ni kutaka tuuane.
their purpose is wanting us to kill one another.
Naomba Watanzania wote,
I'm asking all Tanzanians,
mtu kuanzia sasa akisema ameibiwa nyeti zake,
from now, if anyone claims that his private part is stolen,
mfungueni mumuangalie.
make sure you open his private part and look at him first.
Usianze kupiga mtu asiye na hatia.
And you stop beating someone without any guilty.
Ndio, mwekeni pembeni mumcheki kama zipo au hazipo.
Yes. Put him aside and check if they are there or they are not.
Kama zipo,
If they are there,
msimpige kwa kama mwizi, lakini pelekeni mahakamani huyo, apelekwe polisi.
do not beat him like a thief, but take him to the court. He should be taken to police.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hii naongea sio kwa ajili yenu, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya watu wengine wanaonisikiliza.
I'm not speaking for you, I'm speaking for the nation and for the rest of us who We should not kill one another with their foolish things.
Tusiuane kwa mambo ya kijinga. Unamchoma mwalimu,
They burn a teacher.
alafu baadaye unakuja kugundua yule kijana amepiga kelele kwa sababu wameshindana kifedha.
And later on you come to realize that young man failed because he couldn't pay.
Umeua mtu asiye na hatia, unabaki na hukumu ndani wewe uliyehusika kupiga hata jiwe hili moja.
You have killed the person who is not guilty. You remain with judgment from thing. The one who was involved even striking one stone.
Kwa nini ujibebee laana ambayo haikuhusu?
Why should you care the curse that does not concern you?
Mtanzania na hata watu wengine nje ya Tanzania, usikubali maishani mwako kwa sababu ya mtu mwingine usiyejua kitu kilichotokea na kwa nini kimetokea.
Tanzanian, even other people also in Tanzania, do not accept in your life because of someone else you don't know what happened and you don't know why it happened.
Usikubali kuingiza damu ya laana kwenye familia yako.
Do not accept to enter the blood of curse in your family.
Unarusha jiwe na hujui picha iliyopo.
You throw a stone and you don't know what the image is that was there.
Pelekeni jambo kisheria,
Take that matter by law.
na jambo la kwanza ni huyu anayekimbia sasa, nimeibiwa nyeti zangu, ashikwe kwanza huyo.
And the first thing is the person who runs in. You hold him first.
Washikwe. Kama mnataka kumshika huyu, shikeni wote wawili, alafu awekeni chini.
If you want to catch this one, take both of them and then put them down.
Alafu huyo kuna wanaume wamvue, wamwangalie,
And that one, there are men, they must take off his clothes and check him.
wamcheki. Si amesema ameibiwa?
He said his private part has stolen.
Biblia yenyewe inakataa usimhukumu mtu kwa ushahidi wa mtu mmoja, iwe mashahidi ya watu wawili au watatu.
The Bible itself refuses. Do not judge a person with the witnesses of one person. There should be witness two or three.
Wamchunguze huyo mtu.
Search that person first.
Kama kweli hana nyeti,
If it's true that he doesn't have his private part, now the law should take place.
basi sheria zifuate. Kama anazo, huyo ana kesi ya kujibu, ni muuaji
If he have them, that one has the case to answer. Is a killer.
kweli. Hiyo dada mwingine ambaye nilikuwa nafuatilia jana Mbeya,
That sister was following the yesterday in there.
bodaboda ameruka kwenye bodaboda, huyu ameniibia nyeti zangu. Dada wa watu wanaume wazima wameanza kumtwanga na mawe.
They begin to beat her up with stones.
Mungu alimsaidia watu walipojaa, akachomoka kukimbilia kwenye nyumba ya mtu mwingine, lakini alishakufa huyo, angekuwa amekufa.
God helped when people came, but she was dead. She would have been dead.
Dada wa watu ana biashara zake.
The sister has her own business.
Hii inaweza kukupata hata wewe.
This can get even to you.
Mtu anasema tu amenigusa, wewe unaipiga jiwe mwenzako leo, kesho utakutana na mtu anakuambia hivyo, na wewe
Somebody say of he has touched me. The one who struck the stone. Tomorrow you'll find someone else is telling you the same.
utajiteteaje?
How would you defend yourself?
Lazima tuwe na nchi ambayo ina misingi yake.
We must have the land that has its own foundations.
Mungu atusaidie.
May God help us.